Wapenzi wa bunge, mapya yameendelea kuibuka kwenye sakata la kwake Sara na Harmonize, na vitu vingi vipya vimeendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii vikidhihirisha dhahiri kwamba penzi la Sara na Harmonize halipo tena, na kwa hivi sasa ambaye anapata ya time zaidi kwake Harmonize si mwingine bali Kajala Masanja, ambaye kwa hivi sasa anaonekana kuenjoy sana na kufurahia maisha na Harmonize, huku akiambatana na Harmonize sehemu tofauti tofauti, jambo ambalo pia limekuwa likisababisha story ziwe kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, tumeweza kumuona Sara ameweka wazi msimamo wake kwa kudai kwamba hana nia wala mpango wa kulipa kisasi kwa Harmonize baada ya kila kitu ambacho amemfanyia. Cause pia Sara ameona comment za watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakimtagi na kumwambia kwamba yeye alimuiba Harmonize kutoka kwa Jacqueline Wolper, so kama is on duty ikimfanyia kile ambacho alimfanyia mwanamke mwenzio. So Sara ameweka wazi pia misimamo yake kwa kudai hana mpango wa kulipa kisasi na tayari kama move on kutoka kwake Harmonize. Of course pia tuliona post ya Harmonize wakati anamuishi Sara happy birthday. Ni kitu ambayo imetengeneza headline sana kwa sababu ile wishes yake haikuwa romantic na ikawashangaza watu wengi sana wakiamini kweli kile ambacho kinaendelea kusemekana tayari kimetimia. Na hii ni baada ya Harmonize kuposti picha ya Sara kisha kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, asante sana Malkia, miaka 4 ambayo tumekuwa pamoja, Mungu akubariki, naomba ufurahie siku yako ya kuzaliwa na kutakia maisha mema na ukafanikiwe katika kila ndoto yako kubwa ambayo umekuwa ukiiota. Akamtagi Sara TZ, lakini pia Sara akajibu kwake Harmonize kwa kumwambia tu asante sana King, na wewe pia na kutakia kila lililo jema kwenye maisha yako, asante kwa kila kitu. Maneno ya Sara haya yakawa moja kati ya headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yakizidisha kuifanya story ya wao kuachana izidi kuwa kubwa, huku pia vitu vingi sana vikiendelea kuibuka na kusababisha mambo yawe kama yote. Na kwa hivi sasa story ambazo zimetufikia, inasemekana Sara asitegemee kurudi kwa Harmonize anytime soon, kwa sababu tayari Harmonize kashikwa kashikika na Kajala. Unaambiwa Kajala kaenda kwa mganga kamfanyia mambo Harmonize, kamtia mandumba, kamroga, na hivi sasa Harmonize kafa kaoza kwa Kajala. Kila anachokisema Kajala basi Harmonize hafurukuti. Na ndio maana pia ukitizama na kufuatilia saizi safari zote ambazo Harmonize anakwenda basi anaambatana na Kajala, na leo hivi tunavyoongea tayari wapo safarini wakielekea Dodoma ambako yeye Harmonize kuna vitu vyake vya kikazi amekwenda kufanya. So Kajala kampa company akiwa kama wa ubavu wake. Mambo yamezidi kuwa mengi sana, lakini pia tunaona Sara ameachwa pembeni hivi, na kubwa zaidi katika yote haya ambayo yanaendelea ni kwamba Kajala tofauti na kumpuliza, kumfanyia mambo ya uchawi Harmonize, lakini pia akamwambia kwamba ni mjamzito na anategemea kupata mtoto wa kwake Harmonize muda si mrefu. So mambo yamekuwa mengi sana na Harmonize ameshindwa kumwacha Kajala kwa sababu tayari anaamini anatarajia kupata mtoto na Kajala na anatarajia kuitwa baba mtoto na mtoto wa Kajala siku za hivi karibuni. Na Kajala ametumia triki zote kumhakikisha kwamba Harmonize hachomoki kwenye mikono yake, na ndio maana mapenzi yamekuwa shata shata, huku pia kwa upande wa pili yakimwacha Jacqueline Wolper kwenye sintofahamu za kutosha tu, cause naye design fulani kama alitikisa tu kiberiti na moyo ulikuwa bado kwa Harmonize, hivyo pia amereact na kuwalima block wote Harmonize na Kajala ili tu kujifariji. Lakini ndo hivyo, hata akifanya nini kwa hivi sasa design fulani kama vile imekuwa too late kwake yeye bibie Jacqueline Wolper to return back the time ili mambo yawe sawa kati yake yeye na Harmonize. Lakini pia tunaweza kusema kwamba design fulani kama vile Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kutumia wenzie kama daraja la yeye kuvuka kutoka step moja kwenda nyingine, kwa sababu design fulani amekuwa akiwafanyia hivi watu wengi sana. Tukianza kwa Jacqueline Wolper, ni watu ambao walikuwa wakionekana kupendana sana, lakini baada ya kumpata Sara aligeuka Mbogo na kuondoka kwake Jacqueline Wolper bila hata kutizama nyuma, na mwisho wa siku akazama kwenye penzi la Sara. Lakini pia tumeweza kuona vile Sara ambavyo amempambania Harmonize, kamuondoa katika record label ya Wasafi na kumheshimisha kwa kumpa record label yake mwenyewe na kumfanyia vitu vingi vikubwa ambavyo hatuwezi hata kuvielezea. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Harmonize kamwacha Solemba na hivi sasa yupo kwenye good time akiwa na mrembo mpya Kajala Masanja ama Kajala Frida. Mambo yamekuwa mengi sana, huku pia akiacha maswali kwa watu wengi sana, wengine wakijiuliza, je, Konde Gang itaendelea kuwepo? Kwa sababu pia tunafahamu ilikuwa ndo kwanza inaanza na haijawa very strong, walikuwa bado wanategemea nguvu kubwa sana kutoka kwa Sara ili kuendelea kuifanya record label hii izidi kuwa kubwa. Of course tunaofahamu msaada wa Sara kwenye maisha ya Harmonize, na ni kilichotushangaza ni kwamba Harmonize amesahau so soon, na imekuwa ni very disappointing point, kwa sababu sie pia binafsi hatukutarajia kama Harmonize angekuja kumtenda Sara kiasi hiki tena kipindi ambacho Sara amempatia mtoto tu. Mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni nini hasa itakuwa mwisho wa kila kitu ambacho kimeendelea kwake Harmonize. Unaruhusiwa pia kutoa maoni yako kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea kwa kudrop comment yako chini hapo kwenye box la maoni, kisha ukatoa mtizamo wako kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, share, pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mina sign out, kwa heri.